Unaangalia EBENEZER TV.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako nzuri ya EBENEZER TV. Karibu tena katika kipindi chako kizuri cha update kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 kamili mpaka saa 11 na nusu. Tupo hapo kukujuza kuhusu habari zote za kitaifa, za kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa na mimi mtangazaji wako SARAH MAPUNDA nikuletea habari za kitaifa na kimataifa, na pia utakuwa na mwenzangu akuletea habari za burudani na michezo. Basi twende moja kwa moja tukianza na habari zetu za kitaifa. Ni habari kuhusu TANESCO. Tumepewa habari TANESCO wameharibikiwa na mashine 6 ambazo zilikuwa zinazalisha umeme. Inakadiriwa kwamba inaweza kuzalisha kiwango cha megawati 42 mpaka 43. Sasa hili tatizo limeonekana likiwa kubwa kwa sababu hizi mashine 6 ambazo zilikuwa zinatusaidia zimepata hitilafu. Kwa hiyo tutaendelea kudumu katika hilo tatizo kwa muda kadhaa. Tuwe wavumilivu na tuendelee kuwaombea TANESCO wapate solution ya hili tatizo ili tuweze kupata umeme vizuri. Tukiangalia habari nyingine kutoka Dar es Salaam, anasema foleni ndefu wakati wa kutoka bandarini ni kero kwa abiria. Hii habari imetoka hapa hapa Dar es Salaam, na hii ikiwa ni katika eneo la bandari. Watu wengi wamesema kwamba inakuwa ni changamoto kwao kwa sababu wakifika bandarini inabidi wakaguliwe ili waingie. Sasa wakifika pale bandarini wanasimama muda mrefu kwa ajili ya kusubiri ukaguzi. Sasa imekuwa ni changamoto kwa sababu wanarundikana, na hawa ni wakazi wa Zanzibar wamefanikiwa kufika hapa na foleni imekuwa kubwa. Wametoa malalamiko yao kuhusu huo ukubwa wa foleni na hawajui wanakaguliwa saa ngapi, maana wamekuwa wengi sana na ukaguzi uko taratibu ende taratibu. Kwa hiyo imekuwa kama changamoto kwao. Kwa mujibu wa Jamii Forum, wanasema moja ya changamoto inayokuta abiria wanaotoka upande wa Zanzibar baada ya kuwasili Dar es Salaam ni foleni kubwa ambayo inawafanya wakae muda mrefu sana bandarini bila kupata huduma na kuingia ndani kama walivyotarajia. Kimataifa, hii ni habari kutoka nchini Kenya. Anasema huyu ni mwanasheria mkuu mstaafu, amesema bunge lina watu wengi mno, kwa hiyo viti maalum vifutwe. Huu ni ushauri wake au pendekezo lake ambalo ameamua kulitoa bungeni, na huyu ni mwanasheria mstaafu. Amesema ameona kwamba wabunge wapo wengi, viti vya maalum sasa inaonekana havina umuhimu sana kwa sababu wabunge wamekuwa wengi na wanaweza kusapoti vizuri maeneo yalopewa, kwa hiyo viti maalum vitolewe. Sijui kwetu tunaichukuliaje, lakini ni mapendekezo yake. Hii ni habari kutoka Uganda. Hii ni serikali bado inatafuta mfadhili wa ujenzi wa bomba la mafuta ambayo inatokea hapo Hoima Uganda mpaka Tanga Tanzania. Inaonekana bado hatujapata huyo mfadhili ambaye anaweza akatusaidia katika uendeshaji wa hilo bomba la mafuta. Kwa hiyo huyu ameongelea, huyu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ameongelea kama anaweza akatokea mfadhili ambaye anaweza akatufadhili katika kufanikisha hilo bomba la mafuta likawa na usimamizi mzuri ili watu wapate huduma ya mafuta vizuri bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo kama kuna mfadhili ambaye anaweza akapokea huu ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, aweze kujitokeza ili watu wapate huduma nzuri ya mafuta. Basi kufikia hapo nifika tamati ya habari zetu za kitaifa na kimataifa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako SARAH MAPUNDA. Hivi karibuni atakuja mtangazaji mwenzangu kwa ajili ya kukupa habari za michezo na burudani. Asante.
Unaangalia EBENEZER TV.
Hello, what's up? My name is Pink Alisa. Mimi ni host wako wa kipindi chako pendwa kabisa cha Footsteps. Nikukumbushe tu usiache kuangalia EBENEZER TV kwa sababu utajifunza vitu vingi sana.
Unaangalia EBENEZER TV.
Hey, hey, naitwa Lucas Dando wa Ebenezer Sports na hii ni EBENEZER TV.
Unaangalia EBENEZER TV.
Hii ni Update Sports na mimi ni Frank Mtwenge. Karibu tufahamu baadhi ya habari za kimichezo ambazo zimejiri kutwa nzima ya siku na zile ambazo zitakuja kujiri. Miongoni mwa taarifa kubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania ni kikosi cha Young Africans ama wananchi ambao weekend hii watashuka dimbani kukabiliana na El Merreikh ya nchini Sudan, mechi ambayo ni ya mwendelezo wa michuano ya CAF Champions League, pamoja na wekundu wa Msimbazi nao watashuka pia dimbani katika kiwanja cha Chamazi kuweza kucheza mchezo wao wa kutafuta tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League dhidi ya Power Dynamos wa nchini Zambia. Mbali na hilo pia tumeweza kutazama pia taifa letu la Tanzania limeweza kupata nafasi ya kuwa mmoja kati ya waandaaji wa michuano ya CAF 2027. Si pekee tu pekee bali tunao wenzetu Uganda pamoja na Kenya. Nasi kwa pamoja tumepata nafasi hiyo, hivyo kuna kila sababu ya kuzidi kujivunia nafasi hii bora. Na moja kati ya viwanja ambavyo vitakuja kuchezwa mechi hizo, uwanja mkubwa zaidi unatarajiwa kujengwa pale Arusha, na wengine ni uwanja wa Benjamin William Mkapa pamoja na uwanja wa Zanzibar wa Karume. Jamani, hii ni fursa nzuri tuitumie wanamichezo pamoja na wanahabari na watu wote, kwamba ni moja kati ya fursa itakayohimiza utalii katika taifa letu. Pia Morocco amepata nafasi ya kuweza kuandaa michuano ya CAF 2025 ambapo kama sisi Tanzania ni moja kati ya washiriki, kwa maana tumefuzu kwa kuweza kupita sisi pamoja na Algeria katika kundi letu. Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine inamuhusu Hassan Mwakinyo, mwana masumbi huyu ameshindwa kupambana baada ya kuwa promota wake amemwangusha kwenye pambano lake, akaamua kukataa kabisa pambano na akaamua asishiriki kabisa. Hatujajua mpaka sasa hivi chanzo cha yeye ni nini kuweza kukwazana na promota wake kushindwa kuandaa ile pambano vizuri, lakini naamini atatupa taarifa hii, maana hapo jana katika ukurasa wake wa Instagram tuliona aliandika kwamba hatoweza kupambana kwa sababu ambazo promota mwenyewe amemwangusha. Tukiachana taarifa hiyo, tumemwona rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwapongeza vijana ambao wameshika nafasi ya 5 katika American Got Talent. Hawa ni brothers hawa wa kutoka hapa nyumbani Tanzania wameshika nafasi ya 5. Namna gani unavyoweza kuona vijana wadogo wanashika nafasi kubwa katika mataifa ya wenzetu makubwa zaidi. Hivyo sioni kama kuna sababu ya wewe kama kijana kutulia nyumbani na uwezo mkubwa unao wa kuweza kufanya makubwa. Utapoziona challenge kama hizi, nenda kajitokeze, ujue wapi ni fursa yako na wewe kuweza kuonekana na kuonyesha kile ambacho unacho. Ona leo hii wenzako wameonekana, ruka sarakasi hawa, haijalishi ni mchoraji, mwandishi na mtu yoyote ambaye unahisi una kitalanta fulani ambayo Mungu amebarikiwa kuwa nayo, kaonyeshe. Hujui lini, saa au muda ambao wewe utatoka katika kile ambacho unakiamini. Tukiachana na michezo ya hapa nyumbani, tunahamia kimataifa ambapo weekend hii ni pamoto. Tunaweza kushuhudia Barcelona watashuka dimbani dhidi ya Sevilla. Mechi nzuri sana kuitazama hii. Sioni kama kuna sababu ya kuweza kukosa. Nani ataweza kuibuka na ushindi, Barcelona ama Sevilla? Mimi na wewe hatujui. Wote tukae kwenye kideo kuisubiria mechi hii nzuri na tamu. Mbali na hilo, tukihamia EPL pia tunaweza kuona Liverpool na Tottenham Hotspur. Eh bwana, hii mechi si ya kukosa. Tutamuona je, kweli Klopp anatoboa? Mimi na wewe hatujui bwana, lakini naamini weekend hii tukitazama mechi hizi kupitia kingamuzi tutaona mambo makubwa zaidi ambayo yatatokea huko kwa wenzetu. Nikwambie kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 kuna jambo kubwa kabisa la Dr. Samia Opening Fighting Tournament. Tukajazane kwa wingi katika viwanja vya Kawe, twende tukatazame mabondia kutokea huku, ambapo wengine tunawatamani kuona wale wakubwa wakifanya hivi, lakini kuna vipaji vikubwa sana vipo mtaani. Twende tukavitazame vipaji hivi, tusikose. Sisi Ebeneza TV tutakuwa live kuonyesha pambano hilo mwanzo mwisho kupitia kingamuzi cha Star Times namba 129, pia YouTube tutakuwa live hivyo hivyo kwa jina la Ebeneza TV. Bwana, tukajitokeze tukawasapoti vijana, tukawasapoti namna gani wanavyoweza na wenyewe wakaja kuiwakilisha nchi kama alivyo Hassan Mwakinyo na wengine na wengine. Mimi kushukuru sana. Hayo ni baadhi tu ambayo leo nimekuandalia siku hii ya leo. La kujia ni Frank Mtwenge, nilikuwa na Sarah Mapunda kwenye update kitaifa.
Nikutakie tu wakati bora na mzuri.
Unaangalia Ebeneza TV.